Mheshimiwa Spika, binafsi nikupongeze sana wewe. Nikupongeze kwa hekima kubwa ulionyesha ya kuruhusu jambo hili ambalo linawagusa Watanzania liweze kuzungumza na waheshimiwa wabunge. Tukiamini kabisa waheshimiwa wabunge ndio wawakilishi wa Tanzania. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, niwapongeze waheshimiwa wabunge wote takriban 17 ambao wamesimama wamechangia vizuri sana. Haitakuwa busara ya kurejea tena yale ambayo wamezungumza. Sasa ukiangalia hoja za waheshimiwa wabunge hapa, maeneo mawili ndio yaliyoguswa Mheshimiwa Spika. Wamegusia kuhusu kwamba role ya serikali kuweka ruzuku, lakini la pili wamezungumzia swala la tozo kwenye bei ya mafuta. Sasa Mheshimiwa Spika, hatukupaswa kufika hapa tulipofika kwa sababu tunazo kamati. Unayo kamati yako ya bajeti, una kamati ya nishati ambayo ungeweza kukaa na serikali. Haya mawazo ambayo wamezungumza waheshimiwa wabunge wangeweza kuyazungumza katika kamati hizo. Lakini nadhani hatujachelewa. Naomba nirejee maelezo ya Mheshimiwa Simbachawene aliyosema kwamba jambo la dharura linatatuliwa kwa dharura. Naiomba sana serikali, Mheshimiwa Spika, jambo hili linawagusa Watanzania takriban milioni 60. Maisha haya ya Watanzania yanazidi kwenda juu kwa sababu ya gharama ya mafuta, na hatujui ni vita ya Ukraine na Urusi itaisha lini. Wamezungumza watu hapa kwamba ipo sheria ya kuwalinda consumers, lakini nataka niseme hatuna sheria moja ambayo inamlinda consumer. Sasa Mheshimiwa Waziri Makamba amesema hapa kwamba ataleta regulation, lakini mimi nadhani way forward jambo hili tuwe na policy ambayo itaenda kutengeneza sheria ya kuwa na mfuko ambao ni imara kabisa. Inapotokea dharura kama hii, serikali inaweza kuchukua fedha pale na kuweka ruzuku katika maeneo kama hayo. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi nimefarijika sana nikiamini kabisa swala hili limezungumzwa kwa mapana na niiombe serikali. Naamini kabisa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nyinyi waziri mliopo hapa mnaenda kuleta majibu ya haraka ili Watanzania waone kwamba serikali yao inawajali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumejadili hoja hii iliyokuwa imeletwa na Mheshimiwa Omar Kigua kwa muda mrefu kidogo, na nadhani wabunge hata wale ambao hamjapata nafasi ya kuzungumza, lakini hawa waliopata nafasi ya kuzungumza bila shaka wamewakilisha mawazo yenu pia. Waheshimiwa wabunge, ameeleza hapa kwa kirefu Mheshimiwa Waziri mwenye sekta na mambo mbalimbali ambayo yanatarajiwa kufanywa, lakini wakati wa mijadala kwa kawaida, jambo ambalo pengine halitatokea leo, lakini kwa kawaida hoja kama hizi huwa inabidi zifungwe kwa bunge kuwa na maazimio juu ya jambo hilo ambalo limejadiliwa hapa ndani. Kwa hiyo kwa utaratibu, mtoa hoja ndiye anayetakiwa kuja na maazimio ili bunge sasa liyatazame yale maazimio, alafu lione litaendaje na hayo maazimio, kama linakubali na vipi. Huwa ndio maana tunahojiwa hapa ndani. Lakini kwa sababu sote tunakubaliana jambo ni la dharura, kwa hiyo hakuna maandalizi ya jambo la dharura. Kwa hivyo hawezi kuambiwa mbunge mbona hukuja na maazimio na mambo kama hayo. Lakini kwa mijadala namna ilivyokuwa hapa ndani na kwa maelezo ambayo ameyatoa kwa kirefu kabisa Mheshimiwa Waziri mwenye sekta na waheshimiwa wabunge, mawazo yenu mlioyatoa ni dhahiri kwa taarifa ile aliyokuwa ameitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kikao alichokuwa amekaa. Tayari wabunge mlikuwa mmeshaanza kutoa mawazo sehemu mbalimbali ambazo mnaweza kutoa mawazo, na hayo mawazo yenu ndiyo yaliyopelekea kikao kile, kwa sababu taarifa iliyotolewa ni dhahiri kwamba mawazo ya wabunge yamechukuliwa na kile kikao na yanaendelewa kufanyiwa kazi. Lakini pamoja na yale yameongezwa tena mawazo mengine ya waheshimiwa wabunge. Sasa kwa kuwa serikali ilikuwa imeshaanza kufanya ama kuchukua hatua mbalimbali, na sasa wabunge wamependekeza humu hatua mbalimbali pia zinazoweza kuchukuliwa kwa muda mfupi, kwa muda mrefu. Nadhani zichukuliwe hizo pamoja, waheshimiwa wabunge, ili sasa waziri, kwa sababu kanuni yetu ya 56 inatoa fursa kwa waziri kuja na Na kauli kuhusu jambo fulani. Sasa kwa sababu jambo hili hatutalimaliza kwa bunge kuazimia jambo fulani, basi mimi nimwagize waziri alete kauli hapa bungeni ya mambo haya tuliyoyajadili, na hatua mbalimbali ambazo serikali itazichukua kwenye jambo hili. Sasa kwa sababu ni jambo la dharura na lazima tulifanye kwa udharura, basi nimpe muda kidogo Mheshimiwa Waziri, maana kulikuwa na pendekezo hapa kwamba pengine bunge liahirishwe litoe fursa kwa serikali ikajipange na mambo kama hayo. Hatutaahirisha bunge, isipokuwa waziri atapewa fursa siku ya Jumanne ataleta kauli yake hapa ndani namna ya kulifanyia kazi jambo hili, na kwa sababu mengine tuliyoyasema waheshimiwa bunge yanahitaji muda kidogo kwa serikali kufanya, yani kabla serikali haijasema itafanya jambo fulani lazima ifanye utafiti na mambo kama hayo. Kwa sisi tunataka yale ya muda mfupi atatueleza siku hiyo ya Jumanne. Yale ya muda mrefu tunaendelea kumpa nafasi Mheshimiwa Waziri, lakini na serikali kwa ujumla kuendelea kujipanga. Kwa mfano hoja iliyozungumzwa, amezungumza waziri, lakini pia waheshimiwa wabunge mmeizungumza hapa ya kuanzisha mfuko maalum. Sasa uanzishaji wa mfuko maalum inawezekana unahitaji muda kidogo kujipanga serikali kabla haijasema jambo, lakini maadamu limesemwa basi serikali itakuwa ikilifanyia kazi na mambo mengine yaliyozungumzwa hapo. Na hii hoja ya kuleta mafuta pengine kwa njia nyingine na yenyewe inaweza kawa si jambo la muda mfupi, kwa sababu lazima watafutwe hao watu wa kuleta mafuta na tujiridhishe mafuta yanatoka wapi, na hayo mafuta je, atakuwa safi? Nyinyi ni mashahidi, TBS huwa inarudisha meli hapa. Kwa hiyo hatutaki mafuta yaje afu tuambiwe jamani bei iko pale pale kwa sababu mafuta yaliyoletwa tena na kampuni fulani ni machafu. Kwa hiyo hayo yote ya kujipanga, lakini yako mambo yanayoweza kufanywa kwa muda mfupi, ikiwa ni yale ambayo wabunge wameyasema mengi hapa na sina haja ya kuyarejea. Mawazo yaliyotolewa ni mengi mengi sana. Mheshimiwa Waziri nadhani yote ameyapata na serikali nzima wataleta hiyo kauli. Lakini sasa nieleze jambo moja la ujumla, waheshimiwa wabunge. Ndio maana huwa nawashauri siku zote hapa, pengine kuna watu hawaelewi, wataelewa vizuri leo. Ni vizuri sana ukisikia rais amezungumza mahali, fuatilia. Na sasa hivi tunazo namna nyingi za kufahamu rais amesema nini wapi. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu kanuni zetu zinamlinda rais humu ndani kusemwa kwa namna isiyostahili. Kusema kwa namna isiyostahili kwa namna ipi? Rais anaweza kuwa amelizungumzia jambo fulani, ukalizungumza na wewe kwa maana pengine ya wazo lako tofauti na rais, lazima ulete hoja mahususi hapa. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunajadili jambo ambalo rais ameshalifanyia maamuzi. Kila mtu anatakiwa kufanya kazi yake. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa hapa limezungumzwa jambo moja ambalo ndio maana nimelazimika kulisema ili taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa sawa, kuhusu tozo ya shilingi 100. Mheshimiwa Waziri wa Nishati aliondoa ile tozo, rais akairejesha. Mjadala kuhusu hoja hiyo maana yake tena unajiuliza kuhusu maamuzi aliyoyatoa Mheshimiwa Rais. Na hapa panakuwa si mahali pake, labda kama hoja mahususi imeletwa kuhusu maamuzi ya rais. Pungufu ya hapo, sote ni kazi yetu kufuatilia rais amesema nini kuhusu jambo gani, ili unapotaka kuchangia uwe umejipanga kwa namna ambayo kanuni yetu ya 71 hutaikosea, kwa sababu haitaki rais ajadiliwe humu ndani kwa namna isiyostahili. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo na kutoa maelekezo hayo kwa upande wa serikali kwamba tutapata kauli juu ya hatua mbalimbali zinazochukuliwa siku ya Jumanne, tunaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.